Eh?
10 na
Eh, tigana nacio.
Zitaenda zitatoroka.
Kuro ni mbugi muno ikona mwake nyamu iria ikuti.
Hmm?
Sasa zinaendanga mingi zaidi ya hizo.
Na nikuona mwana na muntu munene
Ĩĩ.
Zinakaa zinajisikia.
ikamenya kana ikamumbira.
Ndakwira na ntici ni kuro ino kana ni antu. Hmm? Nukira nginya.
Jeni hapa tu.
Majina yangu naitwa Ann Wanja kutoka Kathoa. Kathoa iko Tharaka Nithi County. Mtoto wangu asubuhi ya leo aliamka asubuhi, anaitwa Blessing Makena. Kaamka asubuhi, nikamtayarisha, akatoka na akaenda shule. Sasa venye alitoka akienda shule, akaenda akakutana na maumbo huko kwa barabara. Alikuwa peke yake, na kuanga na mtoto mwingine, lakini huyu alienda peke yake. Sasa venye alifika kwa barabara akakutana na umbwa zikamfukuza, na hazikuwa umbwa moja ama mbili, zilikuwa umbwa mingi. Zikamfukuza, zikamfikisha mpaka huko kwa mto, mahali zilienda zikamlalulia nguo, zikamkulanga, amekuliwa sana kwa mwili. Sasa kutoka hapo nikiwa nimetoka kushughulika venye nitatumana huyu mtoto mwingine apelekwe hospitali, nikakutana na mtoto huyu mwingine. Sasa huyu Blessing nikakutana na yeye akitoka akiwa analia, akitoka huko akipiga nduru ati ameumwa na maumbwa. Alikuwa na shauti umbwa, umbwa. Sasa nikamkimbilia nikamuuliza ni nini, akaniambia ni umbwa zimemuuma. Kumkaribia alikuwa amelaluliwa, amekuliwa mpaka mikono, akakuliwa kila pahali, ameumaumwa na mandogi. Sasa venye kutoka hapo venye nilipata hiyo nini, watu wa village wakanisaidia, nikapeleka mtoto hospitali. Sasa mtoto wangu yuko hospitali Chuka General Hospital, anaendelea na matibabu. Huyu madam wa hapa public health alikuja, wakaenda kwa vet kuulizia juu ya hizi mandogi, wakaambiwa siku hizi serikali haishughulikangi na hiyo maneno. Sasa labda sisi kama watu wa community tujue venye tutandiru na hizi maumbwa. Kutoka hapo ndio wamenikujia hospitali, juu nilikuwa nimekalisha mtoto hospitali, tukaenda police station kwanza tukapiga report. Na polisi wametuandikia, lakini sisi hata kama tumekubaliwa na polisi kuua hizi maumbo hatuwezi. Hatuwezi juu kwa mifuko yetu hata hatujui tunaweza ziua aje. Juu kila mtu hata sisi wenyewe tunaziogopa. Mimi siwezi sema umbwa inaweza uawa aje. Sasa tunaomba serikali iingilie kati, mtusaidie. Juu leo ni mtoto wangu ameumwa, kesho inaweza kuwa ni mtoto wa mwingine, ama hata mimi mwenyewe niatakiwe na hizi maumbwa.
Majina kamili naitwa Kithinji Gilbert, mkaaji wa Kathoa Village. Kathoa iko location ya Kiang'ondu, sub location ni Mosha sub location, Tharaka Nithi County. Shinda ambayo tuko nayo pande ya Kathoa ni kwamba kuna mbwa ambazo zimekuwa hatari katika hii village. Ni mbwa mingi, si moja ama mbili, zimekuwa zikilandalanda hapa na pale, na wenye hizi mbwa hawataki kutokezea waseme mbwa ni zao, maana wanajaribu tu kuficha ficha sababu wanajua ni hatari kama hizo mbwa zimetenda jambo. Asubuhi ya leo kulikuwa na kesi ya mtoto mmoja hapa Blessings ambaye ameumwa na mbwa na akaumwa vibaya sana, na saizi tunaongea saizi amelazwa katika hospitali ya kitaifa ya Chuka General Hospital. Amelazwa mahali pale na akiwa na injuries karibu mwili wote, maana ameshambuliwa sana na hizo mbwa. Na ya manufaa ya ile ambayo tunaweza kusema ni ati hizi mbwa si ati zimeanza saizi, saizi ni vile zimeenda sana sasa zikaanza kushambulia zikiwa kikosi. Kuna mtu mmoja aliripoti kuwa ya kwamba ameumwa na mbwa around 3-4 weeks ago, hiyo tukanyamaza kama village. Kuna mbwa, kuna mbuzi zimekuliwa kwa hii village, tukanyamaza. Kuna kuku za wenyeji zimekuliwa, tukanyamaza. Kuna mashamba yameharibiwa kwa hii village, tukanyamaza. Sasa imekuwa sasa imeenda sana, ndio ikafika sasa wakati sasa kushambulia watoto, ndio sasa tukajitokezea na tukachukua nafasi ya kujaribu vile tunaweza kupambana na hizi mbwa. Lakini hata kama tunachukua nafasi ya kupambana na hizi mbwa, nataka kusema ya kwamba hatuna uwezo.
Maana sisi kama ni wenyeji tunaogopa sasa kuua umbwa za wenzetu, maana tutakaa tukilaumiana, tutafanya uadui na wenzetu, maana tumeua zile mbwa. Zimeshikana sasa kikundi, kuna kikundi cha pande hii na kuna kikundi kingine pande ile. Kwa hivyo sasa huu mtu hapa katikati ni hatari sana, sababu kuna mbwa zenye ziko kikundi pande ile na kingine pande hii. Kama approximately upande ule nimeona kama mbwa kitu 15 pamoja, upande huu ni kama 8 10 hivi.
Majina naitwa Frida Wanja, mkaaji wa Kaigoro, Community Health Volunteer. Hatari ile tumepata siku ya leo. Mtoto wa rafiki yangu ameumwa na mbwa sana kila mahali. Hata hiyo kitanda ya hospitali niliacha ikiwa na damu kila kona, kila mahali kuna damu. Niliambia hata daktari mmoja ambadilishie beddings. Ndio nasema sasa tuwe tunaona hatari mbele, badala ya kuachilia mtoto, hata anaweza hajakiwa, hata anaweza kutana na, hata anaweza kupata mto imejaa. Mi naomba sana wazazi wenzangu, tusiachilie watoto wawe wanaenda shule peke yao, kwa sababu kwa hii hatari sasa inaweza kutokea. Tuwe tunafikisha watoto wetu mpaka shule, tunaachia mwalimu na jioni tunawaendea. Na tukiendelea hivyo watoto wetu watakuwa na shinda. So tusiachilie mtoto wakati kama huu wa mvua. Njia sio nzuri kwa sababu asijarimwa pande na ingine hii majani nashikana. So huwezi angalia hata saa mita usione nani ako hapo mbele. Hata zingine tunashika ili tuweze kupita. Ndio tunaomba serikali tafadhali tulimie barabara. Sasa wazazi, kulingana na vile serikali imesema, ni kama ilipitishwa miaka 5 iliyopita, hawana ruhusa ya kuroga hao mambwa yetu. Ni vizuri tuwe tunahakikisha ya kwamba hatujui hiyo njia iko aje, hatujui mtoto anaweza kutana na mbwa pande gani. Because watu wengi wamefuga mbwa lakini wanaachilia tu.
Ha?
10 na
Wakachita ikaola.
Tigana nacio.
zitaenda zitatoroka.
Kulo ni mbuge muno. Ikona mwake nyamwira ikuti.
Koguo na nikuona mwana na muntu munene
So zinaendanga mingi zaidi ya hizo.
Eh.
Zinakaa zinajisikia.
kamenya kani kamumbire.
Ndakwira na ntise ni kuino kana ni antu.